Pia upande wa wasanii kuzingatia kwenye mikataba yao na mapromota. Hiyo ni kwa masharti la msanii kwenda kwa promota.
Yeah.
Wasanii wenyewe kwenye kutengeneza ukubwa kiasi ambacho akienda nchi kama Marekani asimpe tena shida promota kupromote mpaka akafika mwisho pengine akashinda.
Kosa la kutojaza show sio la msanii. Kosa la kutojaza show linaanzia kwa promoter. Kwanza chaguo. We promoter, kabla hujapeleka msanii sehemu lazima ufanye analysis kwanza. Uende ukachunguze uone huyu msanii nikimleta hapa ana mashabiki na atajaza. Kwa hiyo ukileta msanii asipojaza, hilo sio kosa la msanii. Wewe ndio kufanya analysis vizuri. Lakini kingine, promotion. Wa mapromota wengi wanakimbia gharama ya kupromote show. Umeona bana, kwa wakikimbia hizo gharama, mwisho wa siku madhara yanakuja kurudi kwa msanii. Yeye anapata hasara ya hela tu, lakini msanii anapata hasara ya kujisafisha jina lake kurudi katika level ambayo anaweza kufanya biashara sehemu zingine. Ukionekana kama umefanya show sehemu moja hakuna watu, mashabiki wanaweza kuambukizana, ukajikuta kila nchi unayoenda watu hawaendi. So that is kwa makosa ni ya mapromota.
Sawa, Baba Levo, tarehe siku mbili nyuma uliposti tumekubaliana tarehe 12 kila mtu aje na tuzo warehouse tu, tumrudishie Marioo tuzo alizonyimwa. Miezi kadhaa hivi kuna kipindi ulikuwa kama unamwataka kwamba ni msanii ambaye hakupaswa kuchukua tuzo, ni msanii ambaye anajiona mkubwa lakini bado hajawa mkubwa. Lakini hii hapo umekuja ume appreciate. Labda kitu gani cha tofauti umekiona dogo ame pull up?
Mwaka jana tuzo za mwaka jana za mwezi ule wa 3 si wa 4 ndio niliongea hayo maneno kwa Marioo, ambayo ilikuwa tunazungumzia kazi zake alizofanya mwaka juzi. Lakini mwaka 2022 Marioo amefanya vizuri sana, na mimi nilikuwa moja kati ya majaji katika tuzo hizi za BASATA ya TMA. Na kiuhalisia ukiwa jaji unakuwa hauna maamuzi ya moja kwa moja, kwa sababu majaji mko wengi, mko zaidi ya 20. Kila mtu anafanya judgment yake na kila mtu anapiga kura kwa siri. So nadhani ukiangalia hizi tuzo utakuta hazina kelele sana kama zile zilizopita. Umeona bana, utakuta ni kategori 2 au 1 au 3 ambazo zina kelele. Ni kwa sababu BASATA baada ya kuwasema kwenye mitandao, kuwasema, walinipa jukumu pia sasa la kusema Baba Levo, kuna mahala unaona paka hapako sawa, na sisi tumeona hoja zako ni za msingi. Mimi namkubali sana yule mzee Mapana, hakupanic, alionyesha kama sasa we pale ambapo unaona pako hovyo, nenda humu ndani kafanye kazi ya serikali kuhakikisha mnarekebisha sehemu ambapo hapako sawa. Ukiangalia hizo tuzo zilizotoka, niulize swali, tuzo gani ina malalamiko? Na nitakujibu hapa hapa. Umeona bana, tuzo pekee ambayo ilikuwa iko 50-50 ni tuzo ya msanii bora wa mwaka ambayo alichukua Harmonize.
Sawa, watu
Umeona bana, ile tuzo kwa upande wangu mimi nilimpigia kura Marioo kwa sababu niliamini kwamba amefanya kazi nyingi, na ndio maana tuzo ya producer bora wa Bongo Flava alipewa Aba. Sasa ukimnyima Marioo tuzo ya msanii bora wa kiume, Aba anachukua tuzo kama producer alomproduce nani? Kwa sababu karibia asilimia kubwa ya ngoma ambazo alifanya Aba ni za Marioo. Nadhani unanielewa. Ndio maana tukampa tuzo Aba producer bora wa Bongo Flava kwa sababu tulikuwa tumempa Marioo msanii bora wa kiume. Kwa hiyo Aba alikuwa anaenda kifua mbele kama mimi nimemproduce msanii bora wa kiume, that's why nimechukua producer bora wa Bongo Flava. So ulipomnyima pale unakanganya.
Baba Levo, ni kweli kwamba wasanii ambao walihusika kufanya mziki wa amapiano walikuwa cancelled moja kwa moja kwenye zile nomination ambazo walikuwa wanashiriki, ndio maana Marioo akakosa baadhi ya tuzo kwenye vipengele vyake?
Ukienda kwenye tuzo inasema wimbo bora wa Bongo Flava, alafu kuna mtu ameimba amapiano. Japokuwa Bongo Flava unajua bado tunajitafuta sana. Ukisikia nyimbo kama Zuena Diamond unasema hii ndio Bongo Flava sasa. Lakini tumekuwa tunatohoa kutoka kwenye miziki mingine, lakini kiuhalisia kama kwenye hilo shindano kuna mtu ambaye ameimba ile Bongo Flava ambayo sisi tunaijua. Au sababu sio ya kutohoa tohoa, umechukua huku umechukua huku. Alikuwa na nafasi ya kuweza kuchukua huyo mtu. Na ukiangalia wimbo wa Mbosso huyu hapa ambao ulichukua wimbo bora wa Bongo Flava, unaangalia kabisa ni Bongo Flava kweli. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na DX ambao kiuhalisia ina amapiano na South Africa ndani yake.
South Africa.
So that is. Lakini kingine cha msingi ambacho watu inabidi wajue ni kwamba Kuna tuzo ambazo sisi wenyewe majaji tulipiga kura, lakini namna ambavyo zilienda kutangazwa pale zilitangazwa tofauti na ni chache kiuhalisia. Lakini pia ukiangalia hata tuzo ya director bora tulikubaliana kuifuta kwa sababu wale madirector kiuhalisia walikuwa hatuwezi kuwatangaza duniani kwamba hawa ndio madirector bora kwenye nchi yetu.
Ilikuwa Hans'kana lakini.
Kwenye mle hakuwemo Hans'kana, mdogo wangu. Kasoma ile category.
Okay.
Hakuwemo Hans'kana.
Kuhusu collab bora, Nitongoze na Naogopa kwa mtazamo wako.
Nitongoze na Naogopa, ukiangalia tunaangalia vitu vinne. Cha kwanza tunaangalia ngoma ilivyo hit numbers. Ukiangalia numbers za Nitongoze na Naogopa unagundua Naogopa haifiki kwenye hizo numbers. Tunaangalia muda au sio bana, surviving, namna ambavyo imesurvive ngoma. Umeona bado utagundua hilo. Lakini ukiangalia kitu kingine utaangalia namna ngoma ilivyosambuka mtaani. Au sio bana, kilivyo yani ilivyokamata kijiji. Utagundua Nitongoze imekamata kijiji zaidi. Au sio bana? So kiuhalisia watu wengi walikuwa wanapenda Naogopa ipate nafasi, lakini Nitongoze is the best. Ilishinda Naogopa kila kitu. Hakuna sehemu ambapo Naogopa ilipenetrate hata kwenye video. Ukiangalia video ya Nitongoze na Naogopa unagundua kuna utofauti.
Sawa, Baba Levo, ni ulipokeaje posti ya Professor J baada ya kuposti kwamba anaendelea vizuri na afya yake sasa hivi inaimarika?
Sawa, Baba Levo.
Professor J ni mtu ambaye hagombanagi na mtu. Mimi sijawahi kuona Professor J anagombana na mtu. Tulikuwa tunamuombea wakati anaumwa, tumemposti, tumemwombea kwa Mungu. So ukisikia Mungu amejibu maombi yenu, mnasema ishara Mungu ni mwema. Tunashukuru kwa kile ambacho kimetokea. Yes.
Sawa, Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ulikuwa unapinga sana mahusiano ya Marioo na Paula. Na ulishawahi kumshauri kabisa hadi Marioo kwamba hapo angalia, hii familia inaendekeza sana pesa kuliko hayo mahusiano yenyewe. Lakini kuna siku niliona ulikuwa live uko na Marioo, lakini Marioo alikuwa na Paula, mlikuwa Insta live mnaongea. Ni tayari umesha appreciate mahusiano yao?
Ulimwaga sifa kidogo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukimshauri mtu kwenye mahusiano akayakazania, mnaungana naye mnaendelea. Kwa sababu sasa mnafanyaje? Ni mtu amesema hataki kuachana na huyo mtu ambaye yuko naye. So sio jukumu letu sisi kukomalia achana naye, achana naye, achana naye, hapana. So kama mtu amependana unawapa nafasi waendelee. Wakivurugana utakuja huku utasema nilikuambia, sio nilijua. Maana Uswahili na unafiki ni kwamba hii nilijua tu. Kama ulijua mbona ukusema? Mimi nitamwambia nilikuambia, haukunisikiliza. So kwa sasa hivi Marioo anaonekana na Paula ni kama ni wapenzi wako katika mambo ya raha duniani. So tumeungana nao na tarehe 12 tutakuwa pale. Tumekubaliana kwamba, nimekubaliana na Marioo kwamba tutazima kila kitu. Hakuna msanii, hakuna chama, hakuna nini kitakacho penetrate siku ya tarehe 12. Viongozi wote wa vyama, wasanii wote Tanzania na nje ya Tanzania, mabenki yote, kila mtu atakusanyika pale warehouse kwa ajili ya kwenda kusikiliza mziki wa fundi mziki Marioo.
Balevo,
Utakuwepo?
Nitakuwepo pale.
kuna watu ambao wamemwona jana Kajala akiwa nyumbani kwa Marioo.
Ni mama mkwe wake, kina ubaya gani?
Watu wamechukulia kama Kitanzania ama kimadi ya Kiafrika sio sawa. Kwa upande wako unaionaje?
Sio sawa vipi Kajala kwenda kwa Marioo kama kweli Marioo ana mahusiano na Paula? Si mama mkwe, anaenda kule anapika maharage, wanakula, maisha yanaendelea. Ina ubaya gani? Hamtaki aende. Kajala unamjua vizuri, kwa mtoto wake lazima aende akachunguze humo ndani, je, hakuna kisunga ununi? Yuko sawa.
Shoprite.